Ali Shaban Kamwe anasema kuvuka kwa kishindo si tu kuvuka kama alivyovuka Stade Malien. Kuvuka kwa kishindo ni kutokea kwenye kundi ambalo lina Al Ahly, lina JS Kabylie, lina AS FAR Rabat ambao hawa wote wamewahi kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Msamwa Hamisi Msamwa, niko na Leopard John Yusuf Ramadhani Mpuma ndio kamera operator wetu. Ali Shaban Kamwe anasema Young Africans inaenda kuvuka kwa kishindo. Yaani sio tu kuvuka, inavuka kwa kishindo. Sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu sana kwa sababu AS FAR Rabat, I mean JS Kabylie wakishinda dhidi ya Young Africans wanashika nafasi ya tatu. Wataizidi Young Africans alama moja na watapewa mpunga mrefu kuliko mpunga ambao wangeweza kuupata watakapokuwa wameshika nafasi ya nne. Lakini pia na zile alama, kwa maana watapata alama nyingi zaidi kuliko wakishika nafasi ya nne.
Of course.
Young Africans wanahitajika kushinda huku wakiomba dua AS FAR Rabat apoteze dhidi ya Al Ahly. Kitu gani unakiona kinaenda kutokea Guantanamo?
Kwanza nisizungumze Yanga, nizungumze kwanza mchezo wa Al Ahly na AS FAR. Kwa maana unajua Ahly ni bora wakiwa katika uwanja wa Cairo International Stadium kuliko kule ambako sasa hivi wanachezea kwa maana ya Alexandria katika uwanja wa Borg El Arab.
Kilichowafanya waende Alexandria ni kitu gani?
Kama nilivyozungumza awali, yani sasa hivi juzi nilikuwa naangalia mechi yao dhidi ya Ismailia, mechi ilipigwa katika uwanja wa Alexandria, anafunga bao 2-0 National Al Ahly, mabao ya Abel Ramadhan pamoja na Yasin Marei. Ni uwanja ambao wao wameona ni sehemu ambayo inafaa, kwa maana ni uwanja ambao una historia pia na taifa la Misri. Pengine mimi ningekuwa na imani kubwa zaidi kwamba National Al Ahly anakwenda kugawa dozi kama angekuwa katika uwanja wa Cairo International Stadium, lakini AS FAR naye anafahamu kwamba mechi hii ameng'atiwa meno, naye pia anakwenda kung'ata meno. Yaani Young Africans wao mashabiki wa Yanga inabidi wasiangalie hata mechi ya Yanga, waangalie mechi ya Misri.
Mimi ushauri wangu mashabiki wa Young Africans wasiangalie mechi.
Yani wao
Wanachotakiwa kukifanya, Waislamu waende msikitini, Wakristo waende kanisani, dakika 90 ziishe wako kwenye maombi.
Maombi. Yeah, of course, kwa Young Africans japokuwa kumekuwa kuna maneno ambayo wanatiwa moyo, lakini ni ngumu kusema ukweli. Yani inawezekana lakini haiwezekani. By the way, JS Kabylie ndio ambao wanakwenda kutoa hatima, lakini mimi Young Africans kumfunga JS Kabylie mimi sito, yani ni kitu ambacho hakifikiriki, lakini Young Africans kumfunga goli 2 plus AS FAR, I mean JS Kabylie ndio inakuwa story, kwa maana Young Africans hiyo historia hawana kwenye msimu wa mwaka huu, kwa maana wamekuwa wana struggle katika namba zao za kufunga.
Wamebeba hatima ya wananchi. JS Kabylie. Kila kitu kina mwanzo. Belouizdad walipasuka bao 4 kwenye kipindi ambacho Young Africans walikuwa hawajawahi kushinda bao 3. Yaani kwenye kile kipindi Yanga hawakuwa wameshinda bao 3. Lakini hawa CR Belouizdad wakaja wakapasuka bao 4. Chuma 4 zikatoa kwenye kamba.
JS Kabylie ni timu ambayo kwenye kundi ndo nafikiri ina wachezaji ambao wanaifahamu Yanga vizuri. Wana Baba Kasal, wana Arthur Bada, nyota wa zamani wa Singida Black Stars, wana Celestine Ekwa, yeah, of course, wana Ayman Mayos miongoni mwa washambuliaji ambao wameshawahi kuwafunga Yanga akiwa na Usma katika mchezo wa fainali.
Wana SSN kwa ingawa hatacheza.
So unaona wana Zinedine Belaidi the same, kwa maana mlinzi wa kati ambaye ameshawahi kucheza na Young Africans fainali wakiwa na USM Alger, wanaifahamu vyema Young Africans. Then wanakuja katika uwanja wa New Amaan Complex ambapo Young Africans safari hii ndio amechagua kuwa uwanja wake wa nyumbani. Lakini Young Africans wakiamua lao wanaweza, lakini ni ngumu sana kwa sababu Young Africans hata kama akishinda, lakini pia mchezo wa kule atakuwa anauwaza. Hapa ndo vile ambavyo utamuona meneja Walter Alson akiwa ameshika simu akiwa anaangalia mechi ambayo inaendelea huko Cairo.
Hivi CAF wanaruhusu hicho kitu kutumia simu? Sidhani kama wanaruhusu.
Kuna nyakati nakumbuka ilikuwa mchezo wa fainali ya Misri dhidi ya Senegal AFCON 2021. Carlos Queiroz, kocha mkuu wa Misri wakati huo, alipewa kadi nyekundu.
Hiyo inaruhusiwa kwenye contact, inaruhusiwa kwa sababu si ni ana affect mchezo pale pale na ni mwalimu.
Yeah. Of course. Yeah, alikuwa anatoa maelekezo.
Lakini kuchukua kwenye kipindi hiki benchi la ufundi hafu eti mtakuwa mna connect on the ground, yani wakati huo huo mnaangalia matokeo ya kule. Hichi kitu sidhani kama
Hiyo Ipo shehe. Sasa Young Africans ina viongozi wengi.
Labda viongozi ndio wao wanafuatilia matokeo ya Misri.
Ina viongozi wengi.
Wala haihitaji viongozi, mashabiki tu mle. Yaani utakuwa Dickson Job ukiokoa unaangalia mashabiki wameshangiliaje. Ukiona hawajashangilia vya maana unajua uko Cairo hakijaeleweka.
Kwa hiyo ndio scenarios ambayo itakuwa inatokea kwa Wanayanga, lakini haya yote kusema kweli Young Africans yamesababishwa na mechi yao dhidi ya National Al Ahly, ile sare ambayo waliipata. Pengine wangepata matokeo mazuri kwenye ule mchezo, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine, lakini yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, kwa maana Young Africans ana mfupa mgumu ambao anakwenda kukutana nao, kwa maana mchezo wa mwisho Young Africans na JS Kabylie, Yanga ana kumbukumbu nzuri kwa maana alipata sare akiwa katika uwanja wa ugenini Young Africans. Lakini by the way, safari hii ni safari ya pili kwa maana Young Africans yuko uwanja wa nyumbani. Mimi naamini lakini mimi kusema kweli nisiwe mnafiki kwenye hili, kufuzu robo finali Young Africans nampa 10 ya 100 kwenda kwenye hatua inayofuata.
Young Africans na AS FAR Rabat kuna tofauti ya bao 3. Sawa, bao 3.
Tatu.
Yanga wana minus 1. Sawa? No, wana minus 2. Halafu AS FAR Rabat wana positive 1. Kwa maana hapa kuna tofauti ya bao 3. Young Africans ili wapate matokeo ya ushindi ambayo yatawafanya waende hatua ya robo finali, wanahitaji kufunga goli si chini ya 2. Sawa? Kwanza 2 kuondoa ile minus walionayo, wabaki na 0. Sawa? Wakishinda bao 2-0, kule Al Ahly akishinda 1-0, ina maana yule AS FAR Rabat atakuwa amebakia na 0 na Young Africans amebakia na 0. Watakuja kuangalia nani kafunga bao nyingi. Kati yao wawili mpaka sasa aliyefunga bao nyingi ni nani?
Kati ya Young Africans na AS FAR.
Na AS FAR.
Ya Young Africans mpaka hivi sasa amefunga goli 2 pekee.
Na AS FAR
Kwa maana goli la Dube na goli la Ibrahim Bacca pekee.
Goli na AS FAR
Lakini hawa AS FAR wao mechi yao ya kwanza alicheza dhidi ya Young Africans hakufunga goli.
walifunga bao
Mechi yao ya pili ikawa ni dhidi ya National Al Ahly akafunga goli 1-1.
wakafunga bao 1.
Mechi yao ya tatu ikawa ni dhidi ya JS Kabylie, Young Africa, I mean mechi ambayo iliisha kwa sare nafikiri kwenye ule mchezo, lakini kwa mechi ambayo ilifuata pia
Toa sare tena.
walitoka sare tena, walikuwa wanafunga, then akamfunga Yanga goli moja juzi hapa. Kwa hiyo unaona amekuwa na magoli matatu I think kwenye hii michuano mpaka hivi sasa, lakini yeye bado ana faida ya kuwa na positive moja, lakini Young Africans yeye akiwa ana negative 2, kwa maana bado ameruhusu goli nyingi compared na
Ana negative tu. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, Young Africans wanahitajika kupata si chini ya goli 2 na kule AS FAR Rabat ashonwe goli 2.
yeah, of course. Lakini Young Africans wanaweza compared na mechi ya mwisho dhidi ya CR Belouizdad, asilimia kubwa ya players wao wapo, ukimtoa Musonda na Stefan Kiaziz, wengine wote wapo kwenye kikosi nafikiri, na Joseph Gedi ambao ndio walifunga kwenye huo mchezo.
Yes. Confidently kabisa.
Lakini inawezekana anapako Mzuzo, Allan Okello, Depu, Mudathir Yahya, Bas, Duke Abuya, Damaro Camara, Mohamed Hussein. I say dua pia zinahitajika kwa maana yaliyomo yamo
Shida ni moja, dua Mwenyezi Mungu ni wa wote. Wakati Yanga wanaomba dua na AS FAR Rabat nao wanaomba dua. Mimi nadhani kitu ambacho kinaweza kikatokea, Young Africans wanatakiwa kuseti standard ya kushinda goli nyingi. Yaani si chini ya goli 3. Yaani waanze kufikiria kuhusu goli 3 kwa sababu goli 2 wanaweza kushinda goli 2 na bado wasiendi popote. Kwa sababu ikitokea kule AS FAR Rabat amefungwa bao 1, watakuwa wametie.
Yeah, ila mimi naamini AS FAR hawezi kutoka bila kufungwa katika uwanja wa Borg El Arab dhidi ya National Al Ahly.
Wanaweza kafungwa sasa, amefungwa goli ngapi? Wanaweza kafungwa 3-2.
Yani hawezi kutoka.
Kwa sababu na wao wanajua kabisa hatima yao iko wapi? Iko kwenye ule mchezo. Watajitoa. Kumbuka Al Ahly wenyewe wameshafuzu. Wanaweza kutumia energy kubwa sawa kulingana na uhasama wa soka ulioko kwenye ukanda wa kaskazini, lakini hawezi kuriski kwa kiwango kikubwa kama ambavyo angeriski akiwa hajapata matokeo ya kuadvance kuingia hatua ya robo finali. So inawezekana kukawa kuna somehow advantage kwa upande wa AS FAR Rabat kwa sababu intensity kwa upande wa Al Ahly inaweza isiwe kubwa.
Of course.
So wanachotakiwa kufanya Yanga wenyewe, yani standard ya kuanza kushangilia kama walivyokuwa kusema Ally Kamwe, kuna mchezo mmoja sema tutaanza kushangilia goli la 3 sio la pili, afu ile mchezo ukamalizika kwa sare. Sema Yanga nao Sio timu ya kuiwekea dhamana kwenye michezo muhimu.
Of course, mechi ya mwisho kumbukumbu mbovu.
Yaani kuna mchezo ambao waliambiwa inatakiwa mshinde walau bao moja, wakatoa sare.
Dhidi ya MC Alger msimu uliopita wakaishia hatua makundi.
Yeah, wakatoa sare wakaondolewa.
Lakini mimi hii ni mechi ambayo inakwenda kutoa hatima pia ya mwalimu mkuu wa Young Africans kwa maana Pedro Goncalves.
Mwanangu umemng'ang'ania.
Yeah, of course. Yani mimi bado nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Pedro anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans kwa maana two season Yanga akiishia robo finali.
Si ana miezi mingapi tu hapa? Sasa amekuja mwezi wa 10 sijui wa 9 ndo amekuja.
Oh, of course.
Ana miezi miwili au mitatu kwenye klabu ya Young Africans.
Yeah, of course, lakini
Kwa nini aanze kuchawiwa kiasi hicho?
ameanza na timu kuanzia mchezo wa kwanza wa group stage, lakini ameshindwa. Kwa hiyo Young Africans haiwezi kumvumilia kocha ambaye misimu miwili Yanga anaishia robo finali ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Amekuwa amefeli pakubwa sana, kwa maana safari hii tungemtegemea Young Africans angefika tena hatua ya robo finali kama ambavyo alifika misimu miwili nyuma dhidi ya Mamelodi Sundowns na kufanyiwa figisu, lakini akishia makundi, mimi binafsi yangu Pedro Goncalves, kwa maana mimi naamini aliyekuwa ambaye anambeba pia Pedro ni mwalimu aliyeondoka, kwa maana Filipe Pedro. Pedro amebadilika mara baada ya kuondoka kwa Filipe Pedro, yaani kimbinu, kiufundi Pedro Goncalves ameanguka pakubwa mara baada ya kuondoka kwa mwenzie Filipe Pedro.
Ya kuondoka kwa Filipe Pedro. Filipe Pedro ameondoka, Pedro Goncalves ameanza kustruggle na Leopard John yeye mapendekezo yake, matamanio yake, matarajio yake tarehe 16 mwezi wa pili 2026. Endapo Young Africans watashindwa kuingia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Pedro Goncalves anapaswa kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Hayo ni maoni na msimamo wa Leopard John. Msamo wa Misri Samo ndio jina langu. Yusuf Ramadhan hivi Yusuf Ramadhan kamera, fresh. Alikuwa nyuma ya kamera na Leopard John ndio tuko naye hapa kwenye The Golden Boot. Tukutane tena siku nyingine.